Hii ni Mtoro TV.
على النوازل والمصائب ولا نعبد إلا إياه. أبارك وأكرم على خير الخلق سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha utendakazi wake na kudra zake na kuwa yeye peke yake ndiye mwenye sifatul baqa, ametuwekea mauti ambayo kwamba hakumvua yoyote, hakuna atakayekusalimika na mauti. Kila kilichokubali uhai iko siku kitaondoka. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Maana kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, sio itaonda mauti. Si kwamba mtu ataonda tu, atakufa hasa, ataondoka katika ulimwengu huu. Maanake mtu aweza kuonda chakula lakini asikile. Dhaiqatul maut maksudio yake ni kwamba tutaondoka sisi hapa ulimwenguni. Hata mtu akawa namna gani, qul kunu hijaratan au hadidan au khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Kuna kitu kimeondoshwa hapo, latamutunna, mutakufa, mutakufa tu, mkiwa ni kama mawe, mkiwa ni kama chuma au kiumbe chochote ambacho kwamba maona hiki kina nguvu zaidi umbo lake, basi mwisho wake ni kutoweka. Hii ni sunnatillahi tabdila wala tajidu li sunnatillahi tahwila. Na misiba ni misiba, hakuna msiba wa kuzoeleka. Kila msiba una kishindo chake, una mshtuko wake, una utisho wake. La kupumbaa katika msiba wako, uone ule msiba kuwa ni hafifu, msiba wa kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daira tuambia, wa idha atatka musibatun tushja biha fadhkur musabaka bin nabii Muhammadi. Wakati ukikumbwa na msiba ambao kwamba ukakuumiza msiba ule, ukakupa taabu msiba ule, ukakutia simanzi na majonzi na huzni, ukawa walia usiku mchana, walia kwa machozi, walia kwa moyo wako, kumbuka msiba wa kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madina ilikuwa hali gani? Umma mpaka leo umekuwa una uyatima kwa sababu ya kumkosa mlezi wake, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twaishi ni mayatima, mlezi wetu sisi ni Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hatunaye, lakini ameondoka, ametuatia urathi mkubwa ambao kwamba nuran dhikrun wa sunnatun, ametuatia nuru mbili, Qur'ani na sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiondoka hutuachia athari njema. Wajibu wetu sisi Ni kuzishika zile nyindo zao na athari zao. Mimi nimesimamishwa hapa katika munasaba huu ambao kwamba ni mkubwa. Ami yetu mzee wetu Sheikh Ismail rahimahullah si mtu mdogo na si mtu wa kawaida. Huwezi kumweleza kwa janibu moja au janibu mbili. Ustadh Ismail ni mutaaddidu shakhsiya, ni mtu ana shakhsia tofauti tofauti. Ukija upande wa tabia, alikuwa ni mfano wa kuigwa katika tabia njema. Alikuwa laini, alikuwa mcheshi, akipenda dhihaka, akipenda watu, karimu, akikirimu wageni, akikirimu jamaa zake, akikirimu marafiki zake. Ustadh Ismail alikuwa habebi chuki katika moyo wake. Kasirika kama mwanadamu, lakini hana chuki. Ukimwona roho yake kama mtoto mdogo kila siku. Mtu mzuri, tangamano lake zuri. Ustadh Ismail ukija kwa upande wa kupenda ilmu, yeye mwenyewe alikuwa ni talibul ilmi, amesoma kwa mashekhe wakubwa, amesoma kwa shekhe lake Al-Habib Said Hussein Badawi, ambao kwamba inshallah tutaraji wamekutana huko katika ashrafi mustaqar, inshallah wako pamoja. Amesoma kwa wengi na alikuwa ana sifa ya taalluq, at-taalluq as-sadiq, fungamano la kweli, akiwapenda mabwana wakubwa, mabwana wa tasawuf, mashekhe wa tasawuf. Ukija kwenye tarika ya Ali Baalawi utamwona yuko mbele. Ukija kwenye tarika ya Sada Shadhilia ni muridi yuko mbele. Ya malezi, yale mambo ya uwalii, yale mambo ya uchamungu yalikuwa ndio pambo lake, ndio jambo lake alilokuwa akiishi nalo. Ustadh Ismail ukija kwenye mambo ya fani, basi hadith anil bahri wala haraj, fani ni yake, na amewacha athari kubwa kama alivyopokea kwa shekhe lake Al-Habib Said Hussein, akapata chanzo na msingi mzuri, lakini hakubakia hapo hapo, akaendelea zaidi na zaidi. Yeye mwenyewe Al-Habib Said Hussein Badawi rahimahullah wa nafa'ana bih alikuwa akikubali kwamba Ustadh Ismaili mambo ya fani kwa upande wa hizi ala za kisasa, lakini alipata msingi kwa mwalimu wake. Leo ukiangalia generation na generation ambazo kwamba zimeathirika na taalimu yake, zimefaidika katika mambo ya fani ni wengi sana. Alikuwa si mtu ambaye kwamba amekaa, alikuwa ni mtu amefanya biashara, ni mfanyi biashara hodari, amefanya biashara makubwa makubwa. Hata ukiambiwa huyu ni shekhe utastaajabu. Shekhe mfanya biashara kama Imam Abu Hanifa An-Nu'man rahimahullahu ta'ala, ni mwanachuoni na ni mfanya biashara. Alhamdulillah, leo ikiwa sisi tuna huzuni kwa kumkosa, lakini kwake yeye hii siku ya leo ni Idi. Amekwenda kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Insha Allah, hii ndio dhanna yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio shahada yetu kwa namna tulomuona tangu wazee wetu ambao kwamba wako na ambao kwamba hawako, wote wamshuhudilia kwamba huyo alikuwa ni mwema. Makarani zake ambao kwamba wameinukia naye, wamesoma naye, wamesomesha pamoja na yeye, wote wamkubali kwamba alikuwa ni mwema. Mpaka kina sisi vitukuu vijukuu sote tumeuona wema wake. Basi insha Allah Taala leo ni siku ambayo kwamba na yeye atapokea radhi za Mola wake, radhiyatan mardhiya. Yeye ameridhika na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atampa radhi zake insha Allah Taala. Kwa niaba Ya masharifu Ahlul Bait ambao yeye mwenyewe ameishi umri wake wote awapenda Ahlul Bait Rasulillah, amefungamana fungamano la kweli na Ahlul Bait Rasulillah, wala alikuwa hawabagui mlango huu wala mlango huu. Kila sharifu yeye kwake alikuwa ni sharifu, pamoja na kutunga khususia ya wale walomsomesha, wale walomlea, lakini na Ahlul Bait Rasulillah wote alikuwa akiwapenda. Na huu ndio msimamo mzuri wa Ahlus Sunna wal Jamaa, msimamo mzuri wa watu wa tariqa. Mtu wa tariqa ikiwa hana mahaba ya Ahlul Bait Rasulillah, basi falyuraji' nafsah, aangalie hali yake kwa uzuri. Je, ni tariqa kweli? In yakun sadiqan fadhaka almuridu au yakun kadhiban fadhaka almaridu. Tariqa yataka ukweli. Huyu bwana aliishi awapenda Ahlul Bait Rasulillah, na kuwapenda Ahlul Bait Rasulillah ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda Mtume ndio uhakika wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibbu Allah lima yaghdhukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ala baiti lihubbi. Tumpende Mwenyezi Mungu kwa neema zake, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tuwapende Ahlul Baiti kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Haddad alikuwa akisema mahabbatuhum dini wa fardhi wa sunnati wa urwati alwuthqa wa afdalu ma indi. Mimi kuwapenda Ahlul Baiti ndio dini yangu. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mazungumzo ndugu zangu ni marefu, na huyu mwenye kuzungumzwa ni mwingi, lakini ni shafaa kwake, na swala atakayokuswaliwa na aloswaliwa itakuwa insha Allah ni shafaa kwake, na dua atakazokuombewa. Leo tumekusanyika hapa Msasani, lakini bila shaka kwingi sana sehemu mbalimbali ataswaliwa na ataombewa Mungu insha Allah. Mwenyezi Mungu atamrahamu, atatupa na sisi baraka zake na atatuwafikia kwenda mwendo mzuri kama wake, atupe na mwisho mwema insha Allah taala. Wala afu minkum.
Hii ni Mtoro TV.